Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuwaonyesha jinsi gani ya kupika French toast roll-ups. Ni tamu sana na mimi zangu nimezijalizia na nyama kama unavyoziona, kwa toast zangu zina nyama ndani yake. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Niwakumbushe tu wapenzi, msisahau kushow love kwa kusubscribe katika channel yangu kama bado hujafanya hivyo, na pia msisahau kulike. Let's do it guys. Utachukua nyama yako, utabandika jikoni, utaiweka viungo vyote, tangawizi, pilipili manga, kitunguu saumu, chumvi pamoja na limau, na utaiacha ijipike mpaka iive na kukaukia kabisa, isiwe na supu hata tone. Na baada ya hapo utaiepua na kuweka katika chombo chako ambacho umekiandaa. Na unaweza pia ukaongeza vitu vingine katika nyama yako kama ni veggies au vyovyote vile. Mimi nina shredded cheese, nina hoho na nina coriander leaves kama unavyoziona. Then chukua slice zako za mkate, zitoe layer pembeni, na baada ya hapo utaanza kusukuma mkate huo kama vile unavyosukuma chapati, na utasukuma mpaka mkate, yani hiyo slice ya mkate iwe nice and flat kama hivyo utakavyokuja kuiona nikimaliza kusukuma. Na huo ndio muonekano wa slice yangu ya mkate baada ya kuwa tayari. Na baada ya kuona hivyo sasa utachukua sasa kama ni soft cheese, unaweza ukachukua hata ile sosi ya kupakia katika pizza kama haupendi cheese. Pia unaweza ukapaka ile nyanya nyanya au yai, vyovyote utakavyopendelea. Inasaidia ukiroll inashikana vizuri. Na baada ya hapo sasa utachukua nyama yako utaanza kuiweka kidogo kidogo, na baada hapo utairoll kwa kukaza. Hakikisha unaikaza inabananika vizuri na unairoll mpaka mwisho. Na baada ya hapo ukishamaliza utaweka roll zako pembeni, then utabandika kikaango chako jikoni bila mafuta na utaanza kutoast roll zako kama unavyoona. Na utatosti vile upendavyo mkate ukiwa toasted, unapenda uwe nice and crunchy au iwe light kidogo, utafanya vile upendavyo. Na baada ya hapo ikishapata rangi nzuri na ushatosti pande zote, basi utatoa na kuweka pembeni na kuja kuenjoy roll zako. Look at that guys, huo ndio upishi wa French toast roll ups, na huo ndio mwonekano wa ndani, especially ukiweka cheese. Look at that guys, cheese imemelt vizuri na hata bila sosi ya kuchovya una enjoy toast hizi. Kwa hiyo sina la ziada guys, huu ndio upishi wangu wa French toast roll ups. Kama utakuwa na chochote cha kuniambia utaweka katika comment section. Msisahau kulike, kusubscribe. Tutasikilizana tena wakati ujao. Bye bye.